Karibu katika MCL Matukio inayokukusanyia muhtasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya nchi kwa siku ya leo ya Alhamisi ya Machi 22 mwaka 2018. Kukuletea habari hizi mimi ni Aurea Simtoe. Naibu Katibu Mkuu wa Chadema Bara John Mnyika na mwenyekiti wa chama hicho kanda ya Serengeti John Heche wameachiwa kwa dhamana baada ya kuhojiwa kwa zaidi ya saa 2 katika kituo kikuu cha polisi jijini Dar es Salaam. Akizungumza, wakili Frederick Kiwelo amesema viongozi hao wametakiwa kuripoti tena Jumanne ya Machi 27 mwaka 2018.
Siku ambayo imepangwa kwa ajili ya kuja kuripoti, waripoti, ambayo ni Jumanne wiki ijayo. Kwa hiyo watakuja. Ni hicho tu.
Na kwa wale ambao hawajaripoti leo?
Kwa wale ambao hawajaripoti, imetolewa amri ya kukamatwa, lakini mtu kama Halima Mdee yupo nje ya nchi kwa ajili ya matibabu, na taarifa hizo tumesikia kwamba hayupo Tanzania, yupo nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Na Esther yeye alikuwa ametoa udhuru kwamba asingekuwepo leo. Sasa pamoja na hayo yote bado ametoa amri ya hao wawili wakamatwe. Sasa nadhani sasa mtu kama Halima atashughulikiwa mpaka arudi. Sidhani kama watakuwa na uwezo wa kumfuata huko aliko, maanake nje ya nchi wakamkamate huko. Nadhani atakamatwa lakini atarudi.
Leo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, katibu mkuu Dr. Vincent Mashinji, naibu makatibu wakuu John Mnyika kutoka Bara na Salum Mwalimu kutoka Zanzibar pamoja na Heche waliripoti kituoni hapo kwa ajili ya mahojiano. Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani amempa siku 14 meneja wa TANESCO mkoa wa Temeke Mhandisi Alex Adam kuhakikisha anafanya marekebisho kwa miundombinu iliyochoka na kusababisha umeme kukatika katika maeneo ya Mbagala na Kigamboni. Dr. Kalemani ametoa agizo hilo leo alipotembelea kituo cha kupoza umeme cha Mbagala.
Lakini nimepata malalamiko jana kwamba pamoja na kupeleka umeme Kigamboni, bado umeme Kigamboni unakatika maeneo tuliyopeleka. Kisingizio inaangukia wapi?
Inawezekana kwa sababu kwa mfano leo
Sasa kupeleka umeme ni jambo moja. Ninachowaambia tu mfuatilie. Kigamboni ilikuwa haina umeme kwa sehemu kubwa. Tumeongeza mpaka wateja 30,000. Walikuwa wanaishia 12,000. Hiyo ni scope kubwa imeongezeka. Kwa lazima nako tufuatilie. Kupeleka umeme Kigamboni, nimesema nataka kukatika kusababishwe na matatizo madogo madogo. Gari limegonga nguzo, hilo haliepukiki. Mvua kubwa sana imenyesha, nguzo imedondoka, ni jambo linaweza lisiepukike. Lakini ambayo tuna uwezo nayo tuyasimamie. Hata Kigamboni sipendi umeme ukatike. Kwa maeneo ambako tumeshapeleka umeme Kigamboni usikatike.
Baadhi ya wajumbe wa bodi ya MCL wamemuaga mmoja wa wajumbe wa bodi hiyo Mohammed Lweyemamu aliyemaliza muda wake. Lweyemamu ametumikia nafasi ya ujumbe wa bodi ya MCL inayozalisha magazeti ya The Citizen, Mwananchi na Mwanaspoti kwa miaka 10 kuanzia 2008 mpaka 2017 akiwa mkurugenzi wa fedha na ukaguzi aliyeacha mafanikio. Akizungumza, mkurugenzi mtendaji wa Mwananchi Communications Limited Francis Nanai amesema kwa kutambua uwezo na uzoefu wake, amemwomba aendelee kuonyesha ushirikiano na kampuni hiyo pale itakapomhitaji.
Tunafahamu kwamba kama usemi unavyosema, hata mtu anayelima sehemu nzuri hupumzika. Kuna kabila limeongea maneno kama hayo. Na sisi tunasema kwamba tunajua yes, inabidi upumzike, lakini leo tunapokuaga tunaamini kwamba sisi kama MCL tunatambua mchango wako kwetu na kwamba unapumzika tu kufanya kazi zetu za MCL, lakini tunajua una kazi zako binafsi nyingi tu za ujenzi wa taifa na maendeleo ya familia yako binafsi. Sisi kama kampuni tunapenda tukutakie maendeleo mazuri katika shughuli zako na familia yako. Mungu akubariki ukafanikiwe sana, lakini pia tukuombe kwa vile tunafahamu uwezo ulionao na jinsi ambavyo unaifahamu kampuni yetu, pale ambapo tutaona shida, tutaona kwamba tuna haja kukuona ili uweze kutupatia mawazo, basi uturuhusu Mheshimiwa Mkurugenzi tuweze kupata mawazo yako.
Na katika michezo na burudani, malkia wa Bongo Flava Judith Wambura maarufu Lady Jaydee amesema mwaka huu amejipanga kufanya muziki kwa ajili ya mashabiki na atakuwa akiwafuata katika maeneo yao kutokana na mapendekezo. Akizungumza katika mahojiano maalum na MCL Digital leo, Jide amesema ameandaa mpango huo ili kuwafikia mashabiki wake wote ambao kwa sababu mbalimbali wameshindwa kufika katika maeneo anayotumia katika kuburudisha.
Wanakaribishwa tarehe 31 kwenye show Golden Tulip, na wawe tayari kwa wimbo mpya. Mikoani huwa tunapita mara nyingi, tukimaliza show da huwa tunaenda mikoani kwa ajili ya kushiriki nao. Kwa hivyo itakapokuwa tayari pia kwa mikoani tutafika, alafu tutawaambia ni tarehe ngapi na sehemu gani ili tuweze kushirikiana nao. Lakini siwezi kuahidi kwamba inaweza ikawa Tanzania nzima pale tutakapoweza kufika.
Na hapo ndio tunatia nanga katika MCL Matukio leo. Ili kupata habari hizi kwa kina, tafadhali usiache kununua magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Na pia kumbuka kuwa tovuti na mitandao yake ya kijamii ya magazeti hayo itaendelea kukupatia habari moto moto za matukio yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsiki.